Kaone na manywele yako marefu kama nini sijui. Yaani we huna hata mwaka kwenye game, unaitwa kwenye show kubwa kama hii unachelewa.
Nisamehe.
Usikimbilie kuomba msamaha. Mimi mbona nimetoka mbali na nimewahi. Nyie mmetoka wapi?
Mbezi Kimara.
Hapo. Kwanza aliyekuleta ni nani? Kwa sababu kama ni Mbezi si angepita hii njia fupi ya mlimani.
Hapitagi njia fupi.
Ona sasa. We umekuja na lebo nzima. We, hii ni story story tu, sio kwamba labda ni kipindi ambalo labda na huyu Mbosso mbona kaja kifua wazi?
Kasahau tisheti nyumbani.
Zuchu, story story inatizamwa na watu kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo leo hata wasiokujua watapata nafasi yao. Yaani inabidi wakujue. Kwa hiyo hapa ninachohitaji kwanza tuanze kwa kuwatajia ngoma zako kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho ili waweze kuwa so tell them. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa ni ngoma gani?
Wana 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 wana.
Okay, iliyofuata? Sawa sawa. Then ndo ikafuata ile ambayo umefanya na huyu aliyekuja kifua wazi ile. Inaitwa Ashua, si ndio? Okay, baada ya Ashua next.
Hakuna kulala.
Sawa, ikafuata.
Nisamehe.
Okay.
Mauzauza we mwana mauzauza.
Hapo ndo ile EP ikawa imeisha, si ndio? Alafu ukaja na ngoma, ulikuja na ngoma mbili. Ile moja ilikuwa inaitwa
Che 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 rumba.
Ulikuwa na Diamond Platnumz. Jamani, ameshafanya hadi ngoma na Diamond huyu. Next.
Oh.
Aya. Then ya mwisho kabisa ndio ile unatuambia nobody
Love me like you do, love you like I do.
Yeah. Sasa Zuchu, nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka ile siku ya kwanza kabisa mimi na wewe tumekutana? Nini kilitokea?
Macho yakatizamana,
Baada ya macho kutizamana bwana, nini kilifuata?
mikono tukapeana.
Baada ya kupeana mikono mama, umesahau ulivyonikumbatia. Yaani ulinirukia ukanikumbatia. Nikasema huyu dada. Yaani sijui ulikuwa una shida gani?
Siwezi kuficha hisia.
Niliona. Ina maana wewe siku ile ulivyoniona kimoyomoyo ulikuwa unajisemeaje?
Nimepata saizi yangu.
Sasa tulikwama wapi mama?
Mambo mazuri hayataki haraka. Oh.
Ni sawa, lakini hata kipindi kile nilikwambia kwamba if we can ukaleta jeuri. Sasa sijui leo utaniambiaje.
Jeuri sina tena.
We Zuchu we, gonga mama. Hey, yani leo. Yani kugonga tu hapa umeumia.
Mwili wangu rocho rocho na nyong'onyea.
Sasa kama hapa tu unaumia mama, vitu vingine kweli wewe.
Usinipepe nipulize.
Haya. Nyamaza sasa.
Ukitaka uniweze nibebe wewe.
Nibebe na wewe kama ni raha. Zuchu, mimi najua kabisa kwamba unapendaga chokoleti. Mavanila nila. Sasa mbali na hizi chokoleti na mavanila nila, ni vitu gani vingine unapenda?
Zawadi, vipochi, vijisi, vipipi na zimisi shokoleti.
Huyo boyfriend wako mbona ana raha? Maana unapenda tu vitu tudogo tudogo. Nimekumbuka. Kuna ile nyimbo yako unasema ukiwa na mpenzi wako mkifanyaje
Tukigusana gusana
Ni nini kinatokea?
zinatoka cheche.
Hili swala lilikuwa linanichekesha sana. Yaani nikawa najiuliza sasa jamani hizo ni nani au ni vyuma? Kwa hiyo na ulivyoona zinatoka cheche ukaona uwape kabisa taarifa majirani kwamba jamani
Oh.
ili wakae kwa makini. Sema mna enjoy sana jamani. Kwa hiyo mkiwa wenyewe mko peke yenu ndo
Na mkanda mabavuni, Ampana vya kurithi na mizungu ya kigeni.
mama mama mama. Bwana bwana. Mapenzi. Kwa hiyo vizungu vya kigeni ndio zile. Sasa mbona unaona aibu?
Mi mtoto unanikuza we
Na hizi story bwana, japo zilikuwa zinanoga. Sasa Zuchu, natamani kujua Diamond alifanya nini kabla ya kukuleta wewe sokoni.
Kaniweka darasani kunifundisha vizuri.
Okay, na umeiva kwa kweli. Alafu nasikia ukiwa msanii wa WCB ni kazi juu ya kazi.
Hakuna kulala, hakuna kulala.
Mimi mwenyewe naona kwa sababu kila kukicha nyie mna jambo lenu. Yaani Diamond. Alafu sasa kuna story story nazisikia kwa wambea wambea huko mara, oh, Diamond hawezi kuwa hivi milele, ipo siku atashuka, Diamond ataanguka. Wewe unazungumziaje hili swala? Unahisi labda ipo siku Diamond anaweza akashuka?
Mpaka mwisho hashuki, hashuki.
Okay. Lakini pia wapo wambea wengine wenyewe wanakuambia kwamba Zuchu na Diamond wana mahusiano. Hebu wewe waambie kinachoendelea kati yako na Diamond.
Inawahusu nini?
Ili wapunguze kuongelea, maana wambea kila siku, leo wanaongea hivi, kesho wanaongelea vile, leo wanaongea hivi, kesho wanaongea vile.
Tumewakaa vichwani mtumeze kwinini.
Kwa hiyo unawaambia nini hao wambea wambea?
Wabaki kututazama.
Okay, lakini kitu kingine, wapo wasanii wanaotoka lebo zingine wanajaribu, naona wanajaribu kupambana na WCB, wakiweka ngoma na nyie naona mnaweka ngoma, wakiachia ngoma mnaweka ngoma, yani hamwapi nafasi. Sasa huwa najiuliza, lengo lenu haswa huwa ni nini?
Tuwatoe jasho la nywele.
Zuchu, kuna bibi anaitwa Nandy, umemkuta kwenye game, lakini kwa sasa hivi wewe ndo unashindanishwa na Nandy, sijui unanielewa. Sasa nataka kujua huwa unafuatilia fuatilia interview zake? Okay. Sasa na umegundua huwa anakuongeleaje kwenye interview?
Vineno vya kisirani.
Nilifikiri hujagundua hichi kitu. Lakini watu huwa wanakushauri nini juu ya hili swala?
Eti nende msituni zara ninge na matipwili nkamroge.
Kuloga sio solution. Yaani inabidi mshindane hapo hapo kwenye hapo hapo. Lakini kiukweli kabisa Zuchu, Nandy huwa anakuumiza kichwa au ndo haumuwazi kabisa?
Mina kesha kumuwaza.
Akumbe una lolote sasa kama Nandy anakutia. Sasa kusema tu una lolote unakasirika. Sasa mbona unanyenyuka? Mnaondoka jamani. Sasa kwenye story story tusitaniane. Anyway, nisubirini, tulikubaliana tunaondoka na gari yenu.
Miliki gari lako mwenyewe.
Sasa mi gari natoa wapi? Hapa mi nawafuata na nang'ang'ania ndani ya gari tuone utanifanya nini.
Nitakutawanya kabahari na fimbo ya Musa.
Utajijua mwenyewe, mi nafuata humo humo. Mama.
Hujanijua vizuri litimbwili la vanga.
Mama, mimi sifuati.